Chezaji. We.
Umejuaje?
Sina kuona hapo. Hiyo unafanya ni nini?
Homework.
Eh?
Homework.
Sio homework, hiyo ni warm up. Sema warm up.
Warm up.
Safi sana. Wewe mara ya mwisho kufunga goli ilikuwa ni lini?
Ni muda huu sasa hivi kabla wewe hujaja hapa.
Sasa hizi mpira si bado hujaanza, umefunga goli saa ngapi?
Goli lilianguka pale ndo nikafunga vizuri.
Wewe unajua mpira kweli wewe? Eh? Ehe, kitendo cha mchezaji kutoka ndani ya uwanja na mwingine kuingia kitaalamu inaitweje ile?
Bata trade.
Bata trade. Bata trade sikubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Sasa bata trade inaingiaje kwenye mpira tena? Eh? Wewe jamaa. Aya, sasa mtu achana na hicho. Ehe, kwenye kila timu waga kuna yule mtu waga anajifunga kitambaa hapa, sikupigi. Waga anajifunga kitambaa hapa. Ehe, kile kitambaa huwa kinamaanisha nini kwa yule mtu?
Kwenye kila timu kuna mtu waga anakuaga na kitambaa.
Ehe, kile kitambaa huwa kinamaanisha nini kwa yule mtu?
Inaonyesha huyu mtu amekuja uwanjani na benchi.
Wewe unajua mpira kweli wewe?
Zaidi ya wewe ufikiriavyo.
Ehe, sasa na wewe huo ukifunga goli huo unashangilieje? Hiyo maana yake nini?
Yaani wasipokuwa makini tunaweza tukawapa mimba.
Toka, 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 toka. Toka.
Jamani, wewe ndio yule uliyesema unakuja huku usubiri mwingine.
Nenda tu baba, usinijue mimi ni nani. Wewe unaenda wapi huko? Kiwanja kipo huku.
Jamani, wewe ndio uliyeweka hapo mradi wa umeme umepigwa na shoti ya umeme.
Why you always me?
Yaani mtoto wa kiume kabisa unacheza michezo yani eh? Unakuta kabisa mtoto wa kiume una majina mawili matatu. Akitoka kupokea Mwajuma Nyaugoko unapokea wewe. Akitoka kupokea Aisha Mbiduko unapokea wewe. Akitoka kupokea Suzana Kishevu Mshumaa unakuja unapokea wewe. Kabisa mtoto wa kiume uko serious unacheza mchezo. Kutwa kucha unawasiliana na kijumbe, mnasumbuana wewe na kijumbe yani. Kijumbe batuli huyo kutoka Tandale. Sasa bwana ongeza Mwajuma Nyaugoko tu mshamba video uendelee kucheza hiyo michezo. Eh? Wauni wakupe hela za rejesho sasa. Eh? Wauni tukushone sisi, wauni tukuchimbue kisawasawa, wauni tukufukunyue sisi, wauni. Shamba wa video acha bana hizo bana. Cholani. We, kuna wanaume wanakaa ukweni huko. Kabisa ni mtoto wa kiume anakaa ukweni, kajiachia yani yupo ukweni, eh? Siku 30, siku 60, siku 90, yupo ukweni anazurura. Endelea kukaa ukweni ndugu yangu. Chumba cha 20,000 10,000 kimekushinda, endelea kukaa ukweni. Unamwamini sana baba mkwe, unamwamini sana kaka wa huyo mke wako. Siku moja akose demu mshamba wa video, ndio utajua sasa kwa nini sufuria linakuwa lina rangi nyeupe alafu tishu inakuwa ina rangi nyeusi. Shamba wa video.
Shoga yangu, siku hizi wanaume wanene ni watamu eh? Kwa kuwa la nyama kilingeni.
Mzima mwangu. Uchawi tu, mwanamke mzuri ushirikina.
Muda tayari bwana, njoo tule. Nipo huku chini barazani huku.
Mimi hivyo vitu ndo sivyovitaka hivi. Naelewa? Hivyo vitu mimi ndo sivyovitaka.
Vitu gani?
Nakwambia tuwe tunafuturu ndani. Tunakaa tunafuturu nje hapa, ndo mwisho wa siku watu kuja kudoea doea mambo ya futari ya mambo mimi ndo siyataki sasa hayo. Huo ni upuuzi bwana. Wewe lazima kwani wewe ufuturu nje, kwani ndani sikupo? Lazima ufuturu nje.
Mwezi mzuri huu, tusianze kugombana katika kula basi kaka.
Mwezi tufuturu ndani. Tusio tuna Umeona sasa?
Nini?
Ukiambiwa uwe unaelewa bwana.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Ya hali.
Alhamdulillah.
Allah akbar.
Karibu kaka.
Ya kheri kabisa, nimetoka zangu huko. Nimechelewa kutoka safari zangu, niona hapa mpaka nikifika nyumbani nitakuwa nishafeli.
Eh.
Kama unavyojua tena mwezi wa Ramadhani ukifika muda wa kufuturu ukashindwa kufuturu kwa wakati, bahati mbaya umekufa, wewe ni wa motoni.
Eh.
Sema ngoja nije kwa ndugu zangu hapa, Waislamu wenzangu, nije angalau hata tupate kidogo nipate kufungulia, baadaye ndo nifanye safari.
Sahihi kabisa. Karibu kaka, karibu, si tupo lakini leo bwana Mambo kidogo hayajakaa vizuri, maana kaka hapa hayupo.
Ehe.
Ametoka kidogo sasa sijajua sasa sijui atarudi muda gani manake si unajua tena siku hazifanani kaka.
Basi hakuna mashaka, ujue haliwi jambo ila kwa mapenzi ya Mungu eh?
Sahihi kabisa kaka.
Basi ngoja nifikie msalani kidogo hapo, walau nikapate nani haja kidogo niweze kuwahi nione cha kufanya ni kitu gani. Lakini usijali bwana, najua kila kitu ni mipango ya Mungu.
Sawa kaka.
Inshallah.
Bwana. Samahani bwana. Samahani sana bwana. Ajali kazini bwana.
Kweli Waislamu ndio tunaishi hivi?
Ajali kazini bwana.
Sheikh Limbo, Waislamu ndio tunaishi hivi?
Ajali kazini bwana.
Imefikia Waislamu mnakimbia na futari chooni.
Ajali kazini bwana. Ajali kazini bwana.
Mtume wetu atufundishi hivyo bwana.
Naam, naam, naam.
Unapofuturu sehemu kama zile na watu wanapokuja kwako, wewe ndio baraka.
Naam.
Waislamu hawatakii kuwa hivi.
Naam.
Hivi ni vyakula tu.
Ajali kazini bwana. Ajali kazini bwana.
Al-Islam akhul Islam, Muislamu ndugu yake Muislamu. Wewe unapofanya hivi unakuwa kama unatengeneza uadui na unajikosesha baraka kwa vitu vidogo tu.
Ajali kazini bwana.
Hatutaki kuwa hivyo Sheikh. Umenifedhehesha sana.
Nimekosea Mola wangu kwa kweli.
Inabidi upige istighfari. Umuombe tu radhi Mwenyezi Mungu kwa jambo hili.
Balaa zito hili rafiki yangu. Shehe, hili kweli kula chooni mimi mwenyewe naona kabisa nimefanya faulu yani.
Tena umeenda chooni. Allah. Inabidi tu unanilete nikusaidie.
Ni kweli bwana. Twende tukafanye futari hapo. Tukafanye futari hapo walai lazima kwa kweli. Nimefanya istighfari kabisa hapa.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Anko, karibu tule ndugu yangu bwana, karibu tule chips.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mchana huu kweli mnanikaribisha chakula? Ina maana mfahamu kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatakiwa tufunge. Mtume anasema sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Kwanza mko chakula gani sasa?
Chips kuku.
Chips na huu chips kuku, mnanikaribisha chips kuku mimi si majaribu haya jamani. Huku ni kumkosea Mungu. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Nyinyi mloamini tumewahalalishia funga iwe ni kwenu ndio mwezi wa baraka. Fungeni. Nyinyi mnakaa mnakula mchana. Tena bora hata mngekuwa mnakula ugali basi tena mlenda mnamkaribisha mtu hapo sawa. Chips kuku si majaribu ya shetani haya jamani.
Sawa.
Nyinyi kweli mchana huu.
Samahani.
Samahani.
Chips kuku mchana huu.
Sasa Samahani.
sijapenda.
Sasa anko.
Haki ya Mungu na
Bwana, mimi naona tule tu. Sikashaondoka bwana.
Ashaondoka. Haja kuku alikutwa na njaa.
Huyo ambaye ameleta masuala ya kufuturu mpaka saa 12 jioni. Haki ya Mungu na Mtume. Ingekuwa hata basi masaa 6 au masaa 3 tumegawana. Saa 12 jioni saa hizi ndio kwanza hii. Saa 5:30. Watu wanakaribisha chips. Au Uislamu.
Oe. Kumbe bado upo?
Hamna, mimi nilikuwa naendelea kuwavutia nyeraji nyinyi, kuwaombea dua nyinyi. Muepukane na hilo jambo la kuendelea kula chips kuku mchana, chips kuku mchana. Mungu awasamehe, nilikuwa naendelea kuvuta nyeradi kuwaombea dua nyinyi. Sio kwamba nilikuwa nipo, yaani nilikuwa nawaombea dua tu.
Umepigaje hapo?
Tu msiendelee tena kula mchana chips kuku. Badilikeni jamani.
Haya bwana.
Sio vizuri, Mungu apendi.